Tunaanzia huko Dodoma bungeni ambako hatimaye miswada mitatu ya sheria imesomwa kwa mara ya pili na kuanza kujadiliwa, huku baadhi ya maoni yaliyotolewa yakisubiriwa kwa hamu kuona ni kwa kiasi gani yatafanyiwa kazi kama ambavyo yamependekezwa. Katika miswada hiyo mitatu iliyowasilishwa bungeni, mswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi umependekeza Rais kumteua mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi baada ya kupokea mapendekezo kutoka kamati ya usaili wa wajumbe wa tume. Mbali na hilo, katika mapendekezo na ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge wamependekeza kuondolewa ulazima wa kisheria kwa mkurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi.
Jenista Mhagama ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, ambaye anagusia suala la mgombea binafsi na namna atakavyopatikana, huku mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya utawala, katiba na sheria, Joseph Mhagama akieleza namna miswada hiyo itakavyokuwa na manufaa ikiwemo kwa watu wenye ulemavu.
Endapo kutakuwa na mgombea mmoja halali wa nafasi ya mbunge ameteuliwa, mbunge huyo atapaswa kupigiwa kura na atatangazwa kuwa amechaguliwa endapo atapata kura nyingi za ndio katika kura zote halali zilizopigwa.
Miswada hii mitatu inakusudia kuleta mapinduzi ya kisheria na kimfumo katika uchaguzi ili kupanua demokrasia nchini kwa kuongeza uhuru wa tume ya uchaguzi, kuboresha usimamizi wa uchaguzi na kuongeza ushiriki inclusiveness wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi.
Baadhi ya wabunge wamekuwa na maoni kuhusiana na miswada hiyo.
Muswada ulikuwa kwamba makamu mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti ulivyokuja ulikuwa kwamba wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini serikali imeleta mapendekezo ya kupanua wigo kwamba na wenyewe pia waingie katika ile tume ya usaili ndio iende kwa Mheshimiwa Rais.
Tumeona serikali kwa imeleta kama ilivyo, lakini kwa maoni mbalimbali alivyokuwa ameenda kwenye kamati yetu ya bunge, sasa hivi imekuja na mapendekezo kwamba basi wasimamizi wawe ni wale maafisa waandamizi ambao wako ndani ya serikali.
Sasa kutakuwa na kamati ambayo itafanya usaili na kuweza kumshauri Mheshimiwa Rais na kumpa idadi ya watu fulani ambao hasa ataitumia ili kuweza kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Wabunge watajadili miswada hiyo mitatu ya sheria kwa muda wa siku 4 na itahitimishwa Ijumaa hii. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.
Na basi wacha tuangazie mapendekezo yenyewe ambayo yapo ambayo yamewasilishwa hii leo katika miswada hiyo. Kwanza ifahamu sheria zenyewe ni miswada yenyewe ni ipi. Mosi, kumbuka miswada yenyewe iliyowasilishwa kwa mara ya pili hii leo ni pamoja na sheria ya uchaguzi ya rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Lakini wa pili ni sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2023 na sheria ya vyama vya siasa ya mwaka huu 2023. Lakini pamoja na miswada hiyo, marekebisho ya sheria, mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2023 itafanyika. Na sasa tuangazie yaliyopendekezwa katika miswada yenyewe. Ni kwamba kutakuwa na kamati ya usaili ambayo imependekeza majina matatu ya mwenyekiti kwa rais ili kuchagua jina moja na hatimaye kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini vile vile kamati imependekeza marekebisho ya sheria ambayo itaondoa ulazima wa mkurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi wa serikali. Na kwa sasa pia mgombea yeyote wa ngazi ya urais atatakiwa kuweka dhamana ya fedha kabla ya kuwania nafasi hiyo. Lakini vile vile bunge litaweka sifa za wajumbe wa tume ya uchaguzi, na vyama vinavyoingiliwa na wageni vitalazimika kutoa faini ya milioni 60. Hiki ni kipindi kile cha uchaguzi. Na walemavu kutambuliwa kwenye daftari la kupiga kura, na vile vile kuna uwezekano wa kupiga kura kwa walio nje ya Tanzania kwa maana ya diaspora. Dr. Joseph Mhagama yeye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya utawala, katiba na sheria, na ndiye hasa aliyepewa jukumu la kuwasilisha mapendekezo na ushauri wa kamati ya kudumu ya bunge mbele ya bunge hii leo. Ninaye hivi sasa akiwa katika studio zetu pale Dodoma. Dr. nakushukuru sana kushiriki pamoja nasi. Naomba majibu yako yawe mafupi kwa sababu maswali nayo mengi. Kwanza tuanze na hili. Kamati ya usaili hii ambayo itakuwa na jukumu la kumtafuta mwenyekiti wa tume inaundwa na nani?
Kamati ya usaili inaundwa na wajumbe watano. Kwanza inakuwa na jaji mkuu wa Tanzania, Alafu ambaye ndio anakuwa mwenyekiti wa kamati ya usaili. Anakuwa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya usaili ambaye ni jaji mkuu wa Zanzibar. Halafu kuna mwenyekiti na makamu wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambao nao wanakuwa wajumbe. Kwa hiyo hapo unakuwa na wajumbe wanne. Halafu tunakuwa na mjumbe mmoja ambaye atateuliwa na rais kwa kuzingatia jinsia. Kwa hiyo unakuwa na watu watano ambao wana heshima kubwa. Hawa wanne tayari sifa zao tunazifahamu, ni watu wanaoaminika na jamii, ni watu wanaojua kusimamia haki, ni watu wanaojua kujisimamia, ambao wamepitia hatua mbalimbali. Ndio.
Sasa haiondoi uhalali wa kwamba hawa wote ni wateuzi wa rais tangia asilia, sivyo?
Huwezi kuondoa katika mfumo wa uendeshaji wa taifa lolote, huwezi kuondoa nafasi ya rais ambaye ndio mkuu wa nchi kwa 100%. Tunachofanya ni kutoa nafasi pana ya ushiriki wa viongozi wengine katika kufanya maamuzi makubwa yanayohusu taifa, lakini mtu wa mwisho aliyeaminiwa na Watanzania ni rais mwenyewe ambaye ndio mkuu wa nchi.
Sasa inaeleweka wazi kwamba haya yote yamekuja kwa uharaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu na hata ule ujao kwa mwaka 2025. Bila shaka ndipo ambapo hata kamati yako imesimamia. Hamkuona kwamba kuna nafasi ya kushauri katika miswada hii yakawepo marekebisho ya kuruhusu usaili ukafanyika nje ya uteuzi wa hawa ambao moja kwa moja kwa uasilia wao wanahusishwa na mkono wa rais?
Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya uteuzi ambao unaweza kuwa nje kwa 100%. Sijui labda kama nyie mtapata nafasi ya kushauri, na wadau wanaruhusiwa kuendelea kushauri. Kama nilivyosema na wakati wote nimesema kwamba utungaji wa sheria ni mchakato. Leo tumepiga hatua hii, lakini utafiti ukiendelea na wadau wakiendelea kupata mawazo mapya, tutayaweka pamoja, basi tutaendelea kuboresha sheria zetu. Lakini hatua hii tuliyofikia imetokana na mchango mkubwa wa wadau kwa kuangalia sheria za nchi yetu. Kwanza ieleweke kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ilivyo hairuhusu nafasi hizo kufanyiwa usaili, lakini kwa maana kwamba ni lazima zifanyiwe uteuzi. Ndio maana mchakato wake unaanza na usaili, lakini unahitimishwa na uteuzi baada ya usaili kukamilika. Kwa hiyo mawazo mapya yanakaribishwa.
Sasa nakushukuru sana. Ni wazi mawazo yataendelea kutolewa. Inapotokea kuondoa ulazima wa mkurugenzi kusimamia uchaguzi, kwamba mmeshauri sheria sasa iondoe huo ulazima na badala yake yupo afisa mwandamizi, hakukuwa na nafasi nyingine ya kutoa hiyo nafasi na si moja kwa moja afisa mwandamizi wa serikali?
Uchaguzi ni dhamana kubwa, ni dhamana kubwa inayohusu usalama wa nchi, inayohusu haki za watu, inayohusu rasilimali kubwa za taifa. Huwezi kumweka mtu ambaye hana dhamana ya utumishi katika umma ukamwamini tu ashikilie jambo kubwa kama hilo. Kama mnavyojua, uchaguzi unahitaji vitendea kazi, unahitaji mtu anayeweza kumiliki rasilimali za taifa, mwenye dhamana, afisa masuhuri ambaye anaweza kukomandi machineries mbalimbali za serikali zikaenda kufanya kazi za uchaguzi. Kwa hiyo ni ngumu sana katika mazingira yetu ya leo kumpata mtu huru kabisa ambaye hajaajiriwa na sekta rasmi, sekta ambayo inafahamika. Na mifumo yetu mnajua, sekta binafsi kwa sehemu kubwa bado hazijarasimishwa. Tunaamini tuna watu wazuri kwenye sekta binafsi, pale watakapoonekana wanafaa, kamati imependekeza watumike. Lakini pale ambapo hatutapata watu wenye sifa hizo, ndio.
Sasa daktari, dhamana ya rais, kiti cha urais, mtu anayetaka kuwania ni kiwango gani, cha shilingi ngapi?
Sina uhakika na takwimu kwa sababu bado mjadala unaendelea. Kuna mapendekezo ya kupunguza au kuongeza, lakini kwenye details hizo sikuweza kupata details zote za eneo hilo.
Sasa kuna mapendekezo yanasema wanaoingiliwa na wageni kulipa faini. Bila shaka kwa namna ambavyo mimi na wengine tumeelewa ni katika kipindi cha uchaguzi, sio? Maana vyama vinatakikana wakati mwingine vitafute udhamini, si ndivyo?
Ndio.
Lakini
Hapana, kuna ndio.
Changamoto tunaiona ni kwamba vyama vyetu hivi vya siasa vinatakiwa viwe vyama vya Kitanzania vinavyoheshimu mila na desturi za Kitanzania, vinazoangalia changamoto na mahitaji ya Watanzania. Kwa hiyo zisiruhusu sana influence za kigeni katika kuendesha masuala yetu ya nchi. Kwa pale ambapo inaruhusiwa hiyo sheria lazima ichukue ili kulinda maslahi mapana ya taifa letu.
Mlikuwa mkimaanisha nini hasa mahususi wasiingiliwe? Kivipi? Kwa sababu kuna udhamini, vitu vingi.
Katika eneo hilo ni kwamba sio tu kudhamini ni jambo moja, lakini udhamini lazima upitie njia zile ambazo zinafahamika, zinakubalika. Utaratibu wa vyanzo vya fedha vya vyama vya siasa unafahamika. Vile vyama vya siasa ambavyo vina viongozi, kwa maana vina madiwani, vina wabunge, vinapata fursa ya kupokea ruzuku, lakini vile ambavyo havina vinatumia michango ya wanachama. Unaposajili chama cha siasa unaeleza pia vyanzo vyako vya mapato, ni kama unavyosajili asasi au vitu vyovyote vile. Kwa hiyo wewe lazima uendane na mifumo ya nchi yetu inakutaka utumie vyanzo gani ili kulinda usalama wa taifa letu.
Sasa daktari, utakubaliana na mimi kwamba kamati yako imefanya jukumu lake kulingana na mazingira ya katiba iliyoko hivi sasa. Mmelazimika kuja na mapendekezo na ushauri huo.
Ni kweli tumetazama mambo mengi. Kwanza tumeangalia malengo ya Mheshimiwa Rais ya 4R, lazima tumpongeze sana. Ameona uhitaji mkubwa wa kuwaweka Watanzania pamoja bila kujali vyama vyetu vya kisiasa. Anakusudia kuijenga nchi. Kwa hiyo hiyo ni jambo moja ambalo limetuongoza, lakini jingine ambalo limetuongoza ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inatuambia nini kuhusu maeneo mbalimbali ambayo yamependekezwa. Kwa hiyo hata wigo wetu wa uhuru wa tume, wigo wetu wa mifumo ya uchaguzi lazima ubaki ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ambazo zipo ambazo nazo hazijafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo hata sisi ushauri wetu kwa serikali, na mpaka sasa tuna mambo ambayo bado tunayo bungeni tunaendelea kuyajadili, na nadhani mpaka Ijumaa ndio tutahitimisha. Bado tuna lazima twende ndani ya mipaka hiyo ambayo tumejiwekea kama taifa na lazima tuiheshimu.
Nakushukuru sana Daktari Joseph Mhagama kushiriki pamoja nasi usiku huu.
Asante sana, asante sana.